Siku ya jana ambayo ilikuwa ni Julai 15 mwaka 2020, mtandao wa kijamii wa Twitter uliweza kupata changamoto baada ya haka moja hivi ambaye yeye alikuwa na haki kupitia Bitcoin kuweza kuhack baadhi ya akaunti za watu mashuhuri duniani. Na kati ya akaunti ambazo ziliweza kuwa affected ni akaunti ya Apple ya Twitter, lakini pia akaunti ya msanii rapper, lakini pia bilionea huyu anaitwa Kanye West, bila kusahau aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama. Waliweza kupata changamoto kwa kuhakiwa akaunti zao, na jamaa huyo baada ya kuhack aliweza kuposti ujumbe kupitia kurasa hizo kwa kusema kwamba jana watu hao waliamua kurudisha kwa jamii, na kikubwa zaidi ambacho walitakiwa kufanya ni kutuma dola 1000 kupitia Bitcoin, lakini yeye ambacho angefanya ni kukutumia dola 2000. Inamaanisha kwamba unakuwa umepata faida ya dola 1000 ambayo ni sawa na shilingi milioni 2 na zaidi za Kitanzania. Sasa kikubwa zaidi ambacho jamaa alikuwa anapita na kiandika kupitia akaunti hizo za mitandao ya kijamii ni kwamba we are giving back to our community, we support Bitcoin and we believe you should too. All Bitcoin sent to our address below will be sent back to you doubled. Umeelewa? Huu ni ujumbe ambao uliandika kwenye akaunti ya Apple, ambapo kwa tafsiri ya Kiswahili ni kwamba tunarudisha kwenye jamii, tuna support Bitcoin na wewe tunaamini kwamba una support pia. Cha kufanya, tuma Bitcoin ambazo sisi tutairudisha mara mbili yake. Lakini kupitia akaunti ya kijamii ya Kanye West ya Twitter waliweza kuandika kwamba everyone is asking me to give back and now is the time. You send 1000, I send you back 2000. Huo ndio ujumbe ambao alikuwa umeandika kwenye akaunti ya Twitter ya Kanye West. Manake ni kwamba unatuma dola 1000, wao wanakutumia dola 2000, unakuwa umepata faida ya dola 1000. So hizo ndio jumbe ambazo walikuwa wameziandika hawa haka kupitia kwenye akaunti za hawa ma celebrities. Lakini baada ya dakika chache tu kupita baada ya kupublish jumbe hizi, Twitter wenyewe waliamua kuzifuta hizi tweets na baadaye kuweza kuzifungia hizi accounts zishindwe kuposti mpaka pale watakapoweka sawa system yao. Kwa mujibu wa Twitter, anasema kwamba jaribio hili la hacking ni kubwa sana kuwahi kutokea kwenye historia ya hacking ya platform hiyo, na kuahidi kwamba watu wanazidi kulishughulikia. Lakini pia Twitter kwa ujumla tu waliweza kufungia pia akaunti zote zenye verification, zile ambazo zimetambuliwa rasmi na mtandao huo wa kijamii, na mpaka watakapoweka sawa basi hawa watumiaji wa akaunti hizo watakuwa able kuposti kwenye akaunti zao. So hiyo ndo tuko nayo leo hii kupitia e-trending ya Rick Media. Siku ya jana Julai 15, 2020, mtandao wa Twitter uliweza kuhakiwa, lakini hacking kubwa ambayo ilifanyika ni kupitia accounts kubwa za watu mashuhuri duniani kama Kanye West, lakini pia bila kusahau alikuwa rais wa Marekani, si mwingine bali ni Barack Obama na mtandao wa Apple.